Shirikisho la kimataifa la mashirika ya wafugaji nyuki na mashirika yanayofanya kazi ndani ya sekta ya ufugaji wa nyuki duniani, APIMONDIA, imekutana na wadau wake jijini Arusha wakiongozwa na wakala wa misitu nchini TFS na shirikisho hilo barani Afrika, ikiwa ni katika kikao chake cha kujadili mpango wa mkutano mkuu wa kidunia wa shirikisho hilo, ambapo huenda jiji la Arusha ikawa mwenyeji wa mkutano huo wa wajumbe zaidi ya 6000. Akizungumza na wajumbe wa kikao hicho kilichofanyika katika kituo cha mikutano cha AICC jijini Arusha Julai 25, 2023, Meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maxmillian Matle Iranqhe amewakaribisha viongozi wa shirikisho hilo katika jiji la Arusha, Geneva of Africa, kitovu cha utalii nchini, na kwamba jiji hilo liko tayari kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa shirikisho hilo duniani wa mwaka 2027.
Ndugu waandishi wa habari, na mshukuru Mungu nilibahatika kuhudhuria mkutano wa Secretariat ya APIMONDIA na nilibahatika kuwa na katibu mkuu wa taasisi hiyo ambaye amekuja Arusha katika moja ya ratiba yake ya kuangalia uwezekano wa Arusha kuwa mwenyeji wa mkutano huo mwaka 2027. Mimi kama meya nimekaribishwa pale kuwapa uhakika kama jiji na utayari wa kiasi gani, na nimewahakikishia kwamba jiji letu liko tayari. Tuna uzoefu mkubwa wa kuhost mikutano mikubwa, mikutano mbalimbali. Yeah. And let me extend my vote of thanks to the Secretary General, Mr. Ricardo. Thank you very much for bringing Arusha to this far. I'm told by Mr. Chairman of the local organizing committee that Arusha is now a finalist before the final selection to pick the which country to host this event in 2027. And I'm told that at least if my memory serves me right, that it is between Arusha and Dubai. And I don't want to believe that, I mean, Dubai, which is in desert, because I don't believe, I happen to live in Middle East and I have never seen one bee flying around there. So it is my hope that Arusha finally will be the city to host this fifth APIMONDIA meeting in 2027. And I really believe that, I mean, this is going to be the case. So, Mr. General Secretary, thank you very much. And I'm sure you will bring this all the way to the final is in Chile, right?
Yes, sir.
Yeah, I'm very much sure. Now, from the experience, as I said, Arusha is the headquarters of East African Community and a number of other international organizations, African organization, like Africa Court Tribunal for Human Rights is right here in Arusha. The Pan-Africa Postal Union, actually the tallest building in Arusha now is this building. It's right here in our city. East Africa Court for Human Rights is also here, and a number of other international organizations. We are also experienced with the meetings. So we have a lot of experience hosting this kind of events. So I can assure you that, I mean, whatever you are going to decide there, you will be doing the very right decision. More factors and reason is that, I mean, we have a political stability. We have a security here. Wherever you go, wherever the tourist goes, I mean, the security must be stable. So I can assure you that we have a good security here, and you will be in safe hands.
Katibu mkuu wa APIMONDIA Riccardo Giannoni Sebastianini amesema kupitia taarifa iliyotolewa na meya wa jiji la Arusha na kupitia kikao hicho jijini Arusha wamejiridhisha na sasa watawasilisha majumuisho katika vikao vyao vya maamuzi iwapo mkutano huo utafanyika jijini Arusha ama Dubai.
What we have to do is to tell them what we found, the atmosphere, and also the sort of tangible and objective requirements that need to be met for hosting a Congress anywhere for APIMONDIA. And I mean, you went with us for all the other discussions, but I can tell you that there's a lot of enthusiasm behind. There's a lot of knowledge, there's a lot of motivation, and there's a lot of content as well.
Rais wa shirikisho hilo barani Afrika David Mukomana amesema wakati wote wamekuwa wakivutia mkutano huo uje Afrika, huku akiweka wazi kuwa wanapambana sana iwe Arusha Tanzania kama sehemu ya Afrika.
There is every reason for me representing the continent that this would be the natural home for an experience that is worth the 50th APIMONDIA Congress, which is a Golden Jubilee celebration.
And the welcome we've received confirms, I think, the natural readiness of Arusha.
Aidha, kamishina mkuu wa Wakala wa Misitu Tanzania Profesa Dos Santos Silayo amesema ufugaji wa nyuki kwa Tanzania imekuwa ni tamaduni na sasa kama biashara, hivyo ujio wa mkutano huo utakuwa tija kwa ufugaji wa nyuki nchini na kuleta sura mpya kwa sekta hiyo.
Beekeeping in Tanzania and maybe in many other parts in Africa has been a traditional practice. Long way many people have been engaged into business. Satisfy ourselves because it has been a traditional practice, but again, make sure that it goes a mile to keep families and transform lives.
Wakati akizungumza na waandishi wa habari, pia meya wa jiji la Arusha alisisitiza na kutoa wito kwa wafugaji wa nyuki jijini Arusha na katika mkoa wa Arusha kwa ujumla na maeneo mengine hapa nchini kuanza kufuga sasa kwa tija, lakini kwa namna na njia mbalimbali za kisasa ili kuhakikisha kwamba sekta hiyo inakuwa sekta inaweza kuinua uchumi wa wananchi, lakini uchumi wa taifa.